UN sasa yaikalia kooni Taliban. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa usiku wa kuamkia leo limepitisha azimio la Marekani la kuwataka watawala wa Afghanistani wa Taliban kuondoa ukandamizaji wao kwa wanawake na wasichana na vile vile kuondoa mashirika yote ya kigaidi nchini humo. Azimio hilo lenye kurasa 11 linasisitiza umuhimu wa kutengeneza fursa za kufufua uchumi, maendeleo na ustawi nchini Afghanistani na kuwatolea wito wafadhili kusaidia kushughulikia hali mbaya ya kiuchumi na mgogoro wa kibinadamu katika taifa hilo. Tangu walipotwaa madaraka nchini Afghanistani mwaka 2021, Taliban imeweka sheria kali kupiga marufuku wanawake kutoka katika maeneo ya umma na wasichana kutozidi elimu ya darasa la sita. Licha ya hivyo, sheria nyingine ambayo ilitekelezwa tarehe 22 Disemba mwaka 2022 ilishuhudiwa serikali ya Taliban iliwaleta watu 22 na kuwachapa kwa viboko mbele ya umma wa maelfu ya watu kwenye uwanja wa mpira wa miguu katika jiji la Tankot katikati mwa Afghanistan. Katika hao 22, wawili ambao walikuwa ni wanawake walishtakiwa kwa uhalifu mbalimbali, na mamlaka nchini Taliban ilitangaza tukio hilo kote jijini siku moja kabla. Misikiti na redio iliwataka watu kuja kutazama tamasha ili kujifunza somo. Viwanja hivyo vikubwa vya kimichezo ndiyo mahali pa kawaida kabisa pa adhabu za umma. Ni utamaduni ambao ulianza miaka 1990 wakati kundi la Taliban lilipochukua mamlaka kwa mara ya kwanza nchini Afghanistan. Uwanja wa Tankot unachukua rasmi watazamaji 18,000, lakini Khani anasema watu wengi zaidi walikuwepo siku hiyo. Mahakama Kuu ya Taliban ilithibitisha adhabu hiyo kupitia Twitter kwamba imetokea na idadi ya jinsia ya wale walioadhibiwa. Serikali ya Taliban ilifafanua kwamba inatekeleza adhabu kama hizo kulingana na mfumo wa haki ya Kiislamu wa Afghanistani, tafsiri kali ya sharia, na ikafafanua kwamba kuna kategoria takribani 19 za makosa yanayoweza kuadhibiwa, ikiwa ni pamoja na wizi, mauaji, uzinzi, mahusiano ya kingono kati ya mwanaume, rushwa, kukimbia nyumba na uasherati. Na wakafafanua kwamba watu wengi wanaoadhibiwa kwa wizi kwa kawaida wanaadhibiwa kwa viboko 39, wengine pia wamehukumiwa kifungo cha kati ya miezi 3 hadi mwaka mmoja jela. Kinachowatia wasiwasi watetezi wa haki za binadamu na waangalizi wa kimataifa ni matukio 7 ya kutoroka nyumbani, adhabu ambazo huenda zikawalenga wanawake walio katika mazingira magumu ambao tayari wamefanyiwa ukatili wa nyumbani au ndoa za kulazimishwa.